Habari mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, nikukaribisha na nikualike katika kipindi chako cha Je, unakifahamu Kiswahili? Kipindi ambacho kinakuletea chemsha bongo ya misamiati ya Kiswahili. Leo hii tupo katika eneo la Maungani ambapo swali letu la leo linasema t-shirt kwa Kiswahili inaitwaje? Usiache kuungana nami Maua Maalim ili kujionea majibu kutoka mtaani.
Naitwa Osman.
Ni mkazi wa hapa?
Hapa Maungani ya.
Unajishughulisha na nini?
Shughuli ndogo ndogo kama genge.
Na unakifahamu Kiswahili?
Nakifahamu ya.
Hem, niambie, t-shirt kwa Kiswahili inaitwaje?
Fulana.
Uhakika?
Uhakika.
Serious?
Serious.
Asante.
Okay, poa.
Habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Mkazi wa hapa?
Ndio.
Unakifahamu Kiswahili?
Ndio.
Hem, niambie, t-shirt kwa Kiswahili inaitwaje?
Shati.
Uhakika?
Ndio.
Serious?
Kabisa.
Kumbe kuna haja ya kufahamu Kiswahili eh?
Ndio.
Basi tujifunze zaidi ili tuelewe misamiati ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Simai Hassan Juma.
Unafahamu Kiswahili?
Nakifahamu.
Niambie, t-shirt kwa Kiswahili inaitwaje?
T shirt, shati.
Uhakika?
Uhakika.
Asante. Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Babu, unaitwa nani?
Jina langu Wale Kibwana Juma.
Ni mkazi wa hapa?
Ndio mkazi wa hapa.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu Kiswahili.
Niambie, t-shirt kwa Kiswahili inaitwaje?
T-shirt. T-shirt kwa Kiswahili.
T-shirt kwa Kiswahili inaitwaje?
T-shirt kwa Kiswahili inakuwa fulana.
Mashallah. Kumbe unafahamu Kiswahili?
Na nashukuru.
Basi tuwafahamishe na wengine kuhusiana na misamiati yetu ya Kiswahili.
Kweli hivi sasa hivi inabidi lazima turejee nyuma kunako misamiati ya Kiswahili. Kwa mfano, kuna mambo ambayo sasa hivi yanasemwa si sahihi na yanasemwa katika rika hizi sasa hivi, yanaingizwa maneno kama ya Kiingereza hayo, yanaingizwa maneno mengine ya Kiarabu zaidi au maneno mengine ya Kibantu yanaingizwa katika Kiswahili, wakati Kiswahili kinajitegemea wenyewe kwa maneno yake. Kwa hivyo tunawaomba sana watu wa sasa hivi, vyombo vya habari hivi pamoja na waandishi wa habari waandike lugha fasaha ya Kiswahili, na sisi kama vijana wetu hawa wafuatilie masuala ya lugha ya Kiswahili fasaha, wajaribu kwenda kwa wazee kuzungumza, kuuliza, ili na wao waweze kuelezwa neno hili kama mlivyokuja hivi kuniuliza kitu fulani. Kwa hivyo ni muhimu hivyo.
Haya, shukran.
Amin.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bahati Yakub Hamisi, ni mkazi wa Maungani.
Sehemu gani hii?
Hii ni Maungani.
Maungani sehemu gani?
Maungani Sheli.
Unafahamu Kiswahili?
Ndiyo, nafahamu Kiswahili dada.
Niambie, t-shirt kwa Kiswahili inaitwaje?
T-shirt.
T-shirt kwa Kiswahili inaitwaje?
Unaniambia t-shirt? Kwani sisi tunaongea Kiswahili?
Tunaongea Kiswahili, ila t-shirt ni neno la Kiingereza. Kwa hiyo ninahitaji Kiswahili chake inaitwaje?
Ndiyo, t-shirt inaitwa ni fulana.
Uhakika?
Sasa kabisa ninavyofahamu mimi.
Mashallah, kumbe unafahamu Kiswahili.
Ndiyo, nafahamu.
Basi wakumbushe na wengine katika misamiati yetu ya Kiswahili.
Ndiyo, sasa nitazidi kuwapa elimu hiyo kwa sababu kuna majina tofauti ambayo yanaweza kufahamika katika misamiati ya Kiswahili. Kwa mfano utasema labda pen inaitwa kalamu, pencils, penseli, book, daftari au kitabu.
Shukran.
Asante sana.
Habari?
Safi, habari.
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Paulo Masanja kutoka Singida, lakini sasa hivi makazi yangu niko huku Maungani.
Unafahamu Kiswahili?
Nafahamu.
Niambie, t-shirt kwa Kiswahili inaitwaje?
T-shirt kwa Kiswahili inaitwa shati.
Kumbe kuna haja ya kufahamu misamiati yetu ya Kiswahili, eh?
Ni sana yani.
Basi tujifunze zaidi.
Haina shida, tuendelee kujifunza na kuwaelimisha wengine.
Bila shaka mmesikia majibu tofauti kutoka hapa Maungani kutokana na swali langu ambalo lilikuwa likisema hivi: T-shirt kwa Kiswahili linaitwaje? Jibu sahihi ni fulana. Kana nami katika kipindi kijacho, insha Allah.